Tuzungumzie kuhusiana na issue ambayo imetrendi sana mtandaoni, issue ya Harmonize kuandika ujumbe, then Rayvanny amekuja amemjibu na vitu kama hivyo. Drama nyingi sana zimetokea jana mtandaoni. Upo upande gani? Una judgment gani kwa kile ambacho kimetokea? Nani ambaye anaathirika zaidi kwenye hili? Lakini pia ni zuri kimuziki, linaweza kuwasogeza mbele au ni kupiga kelele tu?
Kwanza nikwambie wote wapumbavu. Yaani mpumbavu mmoja kamprovoke mpumbavu wa pili na mpumbavu wa pili amekuwa provoked na mpumbavu wa kwanza. Kwa hiyo wote wapumbavu. Naweza nikasema wapumbavu square. Kwa namna level ya mziki wetu ulipofika. Kwa level ya mziki wetu ulipofika na namna ushindani ulivyokuwepo. Kwa upumbavu wao wamempa goli la penati ya wazi kabisa Mario. Penati ya wazi Mario. Yaani penati ya wazi Mario, wamempa goli la ushindi Mario. Huyo sio level yao tena. Sifa moja kubwa ya star mkubwa, ukiwa provoked don't reply.
Kwani yale mwanza mwenzake?
Of course Harmonize alitoa ushauri. Which is yeye alitoa ushauri, alipasa na yule mwingine ambaye kama ameona naye angetoa ushauri wake kuliko kumrushia maneno mwenzie. Harmonize alitoa ushauri wake kuacha nyimbo za pombe. Of course alisimama kwenye njia sahihi Harmonize. Tusiimbe sana pombe. Mimi Muislam, mimi sinywi pombe. Unanishawishi vipi nisikie kuta nyimbo za pombe? Which is very good. Kwa hiyo yeye Vanny Boy kama alikuwa anataka kuhit the target, yeye angekuja naye na ushauri wake. Usijibu, usireply kitu cha mwenzio, njoo na ushauri wako. Mfano akasema jamani acheni kutoa nyimbo za pombe, naye angesema jamani tuache kutembea na vibibi. Umenipata hapo? Tungekuwa tumeenda vizuri, yani wewe alikuwa na upepo wake, una upepo wake. Lakini sasa unaibuka issue ati mimi nilikuandikia nyimbo ya birthday. So what? Kwani kuandikiwa ni kitu cha kigeni? Oh, niliandika nyimbo ya birthday ambayo hit song, nilifanya creativity. So what? Hivi mimi leo nisimame niseme ubunifu kazi nilizofanya Konde Gang pale zote niseme nimeondoka lakini nilifanya moja, mbili, tatu. No, ilikuwa sehemu ya kazi.
Okay.
Sitaki baada ya kutoka au baada ya kugombana naye kukwazana eti nianze kusema nilifanya hiki, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Nani asijua mimi ambaye ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumpambania Ibraah? Nani alikuwa ajui? Kwa leo nisimame niseme mimi Ibraah nilipambana. No, that's very stupid. Oh, mimi nilipambana na Harmonize. Wakati, no, that's stupid. Nilifanya wakati tupo tuna bond. Kwa hata kama alimwandikia nyimbo ya birthday, we don't need that information. Sisi hatuhitaji. Tunajua Rayvanny anafanya vizuri katika digital platform, ma Spotify, ma Apple Music, manini, analipwa sana. Zi transforms yale malipo kwenye real life yako.
Okay.
Kwenye real life yako.
Right.
Yeye anamshtuko, anamwambia Harmonize kuwa Konde Gang ni ya jembe ni jembe. Lakini pia tunajua kuwa
Next level.
next level ni ya yule mchungaji wa Zambia. Kwa hiyo hatuaminishi hivyo na yeye hatuaminisha hivyo. Prove. Ni simple, weka document. Si zipo.
Lakini unavyojua wewe umeishi na Harmonize.
Ndio.
Konde Gang ukweli uko vipi?
Konde Gang ni Harmonize. Konde Gang ni Harmonize. Jembe ni jembe ana share. Na ukiona kampuni inapata watu wa kuweka share, maana kampuni ni kubwa, imekuwa. Kama vile mimi nataka kununua share labda kwenye label fulani, label fulani. Kwa hiyo maana yake wewe leo ukitaka, mimi leo nikitaka nje Rick Media niweke share yangu utanikatalia? Bwana kufuata Rick Media bwana, mimi naweka bilioni 2 hapa.
Hapana, kibunda tu.
Tunaweka investment, makamera, ma studio nini, na unaendelea kufanya zako kazi. Sina share yangu, nitasema ya kwangu.
Yeah. Hapana.
Mimi nina share tu pale. Najua nina faida yangu mwisho wa mwaka navuta mpunga wangu napumzika. Ndio likewise, jembe ni jembe, ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara. Kwa akatazi mimi mwenyewe alinishawishi Mwijaku weka hisa hapo, nunua hisa, weka share. Aliniambia Harmonize. Hata kipindi kile namwambia mimi nikamwambia sitaki. Sasa hivi na kumekucha hisa nasikia anaweza kulipa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata yeye next level
Isa anaweza kulipa.
Hisa imeanza kulipa sasa hivi, mpumbavu. Sasa ananunua magari kila siku mshenzi.
Umemaliza sasa tofauti yako na yeye?
Nani?
La Harmonize.
Mimi alikuwa anigombanisha pale ni nani? Ni Kajala. Kajala alikuwa kabisa. Mimi kwani tatizo langu si alikuwa anilipi mshahara wangu? Kajala alizuia mshahara wangu. Kwani kwa laki kubwa? Mimi Kajala alikataa kunilipa mshahara wangu nikaanza kuumia. Wala sina kingine.
Kwa sasa hivi fresh kabisa. Mnaweza mkarudi kama zamani.
Sio naweza. Na hapa sasa hivi najipanga kupiga magoti na watafuta wenzangu kama 20. Na watafuta wale team Mwijaku kama 20, tunaanza kutembea kwa magoti hapa mpaka Konde Gang pale. Na Harmonize Muislamu ana moyo. Hawezi kushinda kunifungulia moyo mimi. Mwijaku ndugu yangu mimi. Baba yake ni shekhe Mtwara kule.
Wasema umeatibua kwa Diamond.
Nani?
Wewe Umetibua.
Nimeatibwa nini? Mimi kwani nilikuwa kwa Mwambino? Mimi nipo Wasafi Bet she. Ushakunisikia nipo WCB mimi? Hata siku moja. Nikuuliza hata siku moja mimi nipo WCB.
Kwa tutarajie kumuona,
Mimi nipo Wasafi Bet. Na unapozungumza Wasafi Bet nasema kweli Mwambino bosi wangu.
tutegemee kuona tena Mwijaku.
Hela anayo. Kuna Wasafi Bet, lakini ukitoka na Wasafi Bet is nothing. Aweke mzigo nje ya Wasafi Bet tuone.
Okay.
Anakimbia kolabo. Msanii anakimbia kolabo.
Kwa muda wote Mwijaku anarudi kwa Harmonize kama zamani.
Mimi nisharudi, yeye atake nimerudi, anataka nimesharudi. Yaani hiyo atachagua yeye. Anune asinune afanye ni shauri yake. Mimi tayari ni team Konde Gang. Atake asitake. Nakwambia hivyo.
Kwa sasa hivi unaweza kumshauri nini Harmonize kwenye swala zima la mahusiano? Maana mahusiano yaliyopita inaonekana alimpeleka rahisi sana yani.
Yule mimi Harmonize nimeshamwandikia message mtu gani anamfaa kimahusiano. Mimi nimemwandikia message.
Nani?
Tena ngoja nikuonyeshe kwa siri ile usiisome. Hii hapa nilishamwandikia mimi Harmonize. Wewe usiizoom hii. Soma hii message. Usiisome, nilimwandikia na kaisoma.
Mbona unatafuta vita wewe?
Hapana, mimi ndio nilichomwambia huyu ndio mwanamke ambaye nilomshauri Harmonize.
Sema tetesi nasikia.
Mimi ndio shauri nimwambia kaa hapo na kashaka.
Nasikia.
Nakwambia. Na mimi na sasa mimi ilikuwa na kipindi mimi tupo naye rafiki pamoja, huduma tulikuwa tunapeleka, nakwambia tumelipa sana ada, tumelipa sana kodi, tumenunua sana bidhaa za dukani.
Sema ilitokeaga nasikia. Ah, sasa itakuwaje?
Mimi nimwambia funika kombe mwanadamu apite. Umeona mwenyewe?
Sasa pita kwa kakake mimi.
Mimi nimwambia funika kombe mwanadamu apite baba.
Ah, wewe.
Siri yako mpaka mmoja atakapolizia. Wewe unaweza kaisaba uongo.
Sikutaki mtoto mdogo. Nimeona lakini message na imesomwa kabisa.
Mimi namshauri vitu vizuri. Mimi ndugu yangu namshauri mpaka kesho kesho kutwa.
Bana sasa itakuwaje? Yaani najibu kuwaza itakuwaje hili swali ndo likawa kweli sasa.
Ndio niko nalipambania saizi. Na hapa tukishafanikiwa na ndoa moja kwa moja. 2022 anaoa ule. Kidole cha hapo. Harmonize anaoa kwa upe.
Ana wewe pale?
Unauliza tu wewe.
Mama wawili.
Mimi she nina dua zangu nikipiga zile.
Mama wawili. Mama wawili.
Naanzia wala dhalini bwana.
Mama wawili. Mama wawili.
Mwenyezi Mungu anasema pambania jambo la kheri.
Sema wewe, ngoja nikwambie Mwijaku. Ngoja Mwijaku.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Mwenyezi Mungu anasema pambania jambo la kheri nawe upate thawabu.
Sema Mwijaku.
Hili ni jambo la kheri, lazima nilipambanie.
Mwijaku, sawa. Lakini hapo unamweka mwenzako kwenye mtihani. Kule kaka yake au kaka yake anafanya hivi.
Wewe katika maisha haya hamna cha ukaka. Kama walimlipisha hela kuna ukaka gani?
Sasa saa acha kule. Huku redioni.
Haijalishi. Mtu hamna kitu. Aende tu mazima.
Wala wamtafuta mwenzako ubaya wewe.
Nalisimamia mimi. Nakwambia. Nalisimamia
Okay, sawa. Chochote cha mwisho cha kuzungumzia kuhusiana na show ya Marioo? Of course, Marioo, hongera sana kwa unachokifanya na tarehe 28 naamini itakuwa ni siku kubwa sana.
kabisa. Mimi nichukue kwanza nafasi hii kumshukuru Marioo milioni 2 Januari. Sio kitu kidogo mdogo wangu. Inawezekana kwako hela hii ni ndogo sana umenipa leo. Lakini kwangu milioni 2 ni hela kubwa sana. Hilo la kwanza ufahamu. La pili, umeonyesha kabisa una utu. Anathamini uwezo wangu wa kutangaza, anathamini nguvu yangu. Akasema Mwijaku nimekupa kama zawadi, shukrani kwa sababu uliumaliza mwaka ukiwa nje ya nchi. Hii enjoy nini Januari. Ni kitu kikubwa sana. Sijawahi kumleta mtu nyumbani kwangu, wewe nimekuita njoo. Sijawahi kupiga picha nyumbani kwake. Na mwenyewe unaona mpaka watu wasema piga na ndani. Hajawahi kupiga picha nyumbani kwake ndani. Lakini kaniita, nimekula, kanipa hela, nimerekodi ninachotaka.
Na shemeji yako umemkuta.
Amna ana binti, ila ndo anatafuta. Na mimi kanipa kazi nimtafutie binti mmoja wa Kiarabu kwa sababu nimesafiri, nimetoka nje, nimeenda bara la Asia, nimeenda Dubai.
Kwa hiyo sayari ya tatu pale imeachana.
Zamani sana, zamani sana. Mwanamke ana UTI kutwa kucha atakumua mtoto wa watu.
Ah, Mwijaku.
Nakwambia kweli vile. UTI ni ugonjwa wa kawaida, maana mwanamke ni mchafu. Kwa fikiri UTI ni nini?
Basi acha nayo mambo. Nashukuru sana mzee.
Bwana asante sana.
Sema swaga nyingi sana.
Akasema mambo ya Europe.
Umepoa.